Tina tayari kashafanya mambo kwa John. Kumbuka kwa sasa kwa asilimia kubwa katika nyumba hiyo hakuna watu kabisa. Hii inamaanisha kwamba Mr. Tanu kama unavyojua alivyoachana na Semeni, basi yuko huko kwenye mahoteli, anashinda mahotelini huko, anakunywa pombe, anaenjoy na ule mtoto au mpenzi wake na Zumba. Sasa hapo panakuwa pako free na aliyebaki hapo ni John tu. Kwa hivyo Tina alichokuja kukifanya hapo ni kuja kutoa ushahidi wa yale yote yaliyojiri kule msituni. Kumbuka ni kwamba alipiga picha na nini kila kitu. Kwa hivyo Suzy anapoelekea huko hakuna kitu ambacho atakachopata. Basi nimkaribisha moja kwa moja. Hii ni Bongo Focus. Kitu cha msingi kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi kitu kimoja tu, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikuombe usiondoke bila kuonyesha upendo wako, hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo pia, kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nikualike hapa, tunazungumzia uchambuzi. Kama ulivyofahamu hapa siku zote sisi huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi na matukio, lakini pia kubwa zaidi nikikufahamisha ni matukio gani hasa yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Kwa hivyo nitakufahamisha hapa, lakini pia nikujuze tu movie hii kama kawaida inapatikana mapema kabisa kupitia channel ya Sandra Films. Basi tuzungumze yale yaliyojiri, lakini pia kama nilivyokujuza, hakikisha unakuwa na sisi. Mwanzoni kabisa wa tamthilia hii, kama tulivyoona kabisa mwanzoni, ni tukio ambalo lilifanyika msituni, si ni zile zilizofanyika msituni. Sasa pale kuna vitu vya kunoti, ni kwamba cha kwanza kabisa kwa upande mzima wa Mr. King, King tayari ameshafahamika na Sandra kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanashirikiana katika masuala zima ya utekaji na hajui lengo lao ni nini hasa hadi kuyafanya haya yote. Japo kitu ambacho kinazidi kumuumiza upande wa King, kwa sababu kama Sandra amefahamu, manake shida inakuja kuwa kubwa sana, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mipango yake na nini vitu ambavyo alivyovipanga kwa upande wake binafsi. Kwa hivyo hapo kazi ipo binafsi kwa upande wake, sijui sasa atafanyaje hapo. Hiyo ni kazi na ni kibarua kweli kweli. Sasa kwa upande mzima wa namna ambavyo kikao chao kilivyoenda, ikabidi waweze kuona watafanyaje, kitu ambacho kilichopelekea waweze kubishana pale, na hapo hapo ikatokea sintofahamu ya kutofautiana. Baada ya hapo walitofautiana kwa namna ambayo ilikuwa ni ya kitofauti, hasa kwa upande mzima wa namna jinsi ambavyo kama ilivyotokea hasa wakavutana mashati, kwa sababu kila mtu ana mipango yake. Kumbuka ni kwamba kwa upande wa Suzy ana mipango yake binafsi, yeye hamtaki kabisa Sandra, na anatamani hata afe, ndio maana kampa kazi Zumba aweze kuhakikisha anaua wote wawili ili kufuta ushahidi, kitu ambacho ni kigumu sana, ni kazi, kwa sababu kwa upande wa Zumba anamsaliti, yani anamzunguka nyuma kwa upande mzima. Kumbuka mipango yao yote hapo, ukweli wote unafahamika kwa upande wa Zumba, ndiye anayefahamu kwamba yeye ndio kahusika kwenye kumtorosha. Alimpeleka pale Sandra, mwisho wa siku akafungua mlango ili kusudi waweze kutoroka. Kwa hivyo yote mipango ameichora yeye, na yote hii anafanya tu kwa sababu nzima ya Tina. Sasa je, Tina na yeye hatakuja kusalitiwa na Zumba? Kama Suzy akiongeza mzigo itakuwaje? Mambo ni mazito kweli kweli. Kumbuka hapo yote hayo yanayofanyika ni kwa sababu pesa inaongea. Sasa muda huo ni kwamba baada ya kutoka pale, kwa upande wa Sandra aliweza kukimbia na kuweza kuelekea kule, akamchukua bodaboda na nini, bodaboda kagoma. Karudi kakuta tena wakina Zumba pamoja na Zumba pamoja na nini wamemchukua. Sasa ni walimkuta pale akiwa amezimika, Tina akamchukua amempeleka tena. Kwa hivyo ngoma bado ni ngumu, Sandra anakuja kumtafuta tena, hapa kazi bado inaendelea. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba amerahisishiwa, yani kawajua maadui wote waliohusika katika hii issue ni watu wake wa karibu. Sasa wakati haya yote yanajiri ni kwamba kwa upande mzima wa nyuma kule yanayojiri, kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzy, tayari kwa upande mzima wa Suzy tayari kashaharibiwa. Kwa sababu ameharibiwaje? Kumbuka Suzy mipango yake ni kumpata John. Sasa Tina akaenda kule kwa John kumwambia wote kweli wote waliojiri. Kwa hivyo hapo moja kwa moja mambo yanakuwa yanaharibika. Sasa hiyo ndio noma noma kinoma noma. Sasa endelea kuenjoy hapa, endelea kufurahia. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini kumbuka bado kuna vitu vingi sana ambavyo hatujapata nafasi ya kuweza kuviona, hasa kwa upande mzima. Kumbuka bado kuna dili hapo, yani kuna vitu vingi sana hasa kwa upande mzima wa Semeni. Kumbuka naye ana mipango yake binafsi, lakini pia hasa kwa upande mzima wa Mr. Tanu bado yupo kwenye rada. Kumbuka yupo kwenye rada za kuwindwa, ameambiwa kwamba atahakikisha anapatwa anapatwa, yani anachukuliwa kama ulivyoona katika hatua iliyofuata. Lakini pia bado mambo ni mazito. Lakini kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa ukweli umefahamika na mambo yanazidi kusonga mbele kinoma noma. Mambo ni mazito kweli kweli. Mambo ni mazito. Sasa unahisi ni nani atakayeshinda? Yani mwisho wa haya yote ni upi? Kipi ambacho kitakachojili kwa upande wako binafsi? Unahisi nani atakayeshinda hasa? Yani kipi na kipi? Au matamanio yako ni yapi? Kwa sasa hivi kumbuka, kwa upande mzima wa John na yeye ana wasiwasi mkubwa na Sandra, hamuelewi kabisa. Kumbuka hayo yote yanayojiri, lakini kwa sasa hivi anaweza kumuelewa. Japo ni kitu kigumu sana, hasa kwa wapenzi kuanza kufichana fichana inakuwa sio vizuri sana hasa. Lakini John naye pia ana wasiwasi mkubwa sana kwa namna alivyoona kwa siku za hivi karibuni, akimuona Sandra akipitia akiwa na mawazo sana, lakini pia akimshangaa kwa namna ambayo Eza anashangaa sasa inakuwaje huyu anakuwa anafanya hivi, kwa nini anafanya hivi au hivi, kwa nini hivi? Hapo ndipo kazi ilipo kinoma noma. Sasa kwa upande mzima wa King, King yupo kwenye matatizo makubwa sana kwa sasa. Atafanyaje ili kusudi kuweza kumshawishi? Atafanyaje kumuelewesha Sandra aweze kumuelewa? Hapo ndipo kazi kubwa sana. Endelea kuenjoy. Kitu cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, kisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia kama nilivyokufahamisha ni kwamba hapo mambo ni mazito, utaendelea kuenjoy na kufurahia. Lakini pia dondosha maoni yako hapo chini kwamba ni kitu gani ambacho unatamani niwe nazungumzia hasa, kipi ambacho niwe na stiki. Nipe maoni, ushauri kwamba kupitia hizi uchambuzi niwe najizungumzia kuhusiana na nini. Nipe ushauri kwenye comment na nitashukuru sana kwa kweli kinoma noma.
This video is a movie review and analysis created for entertainment, commentary, and educational purposes only. This video may contain copyrighted footage and other materials like photos whereby any footage in this video has only been used to communicate a message, understandable to the audience. According to my knowledge, it's fair use under the reviews and commentary section. We don't plan to violate anyone's rights. Our video is not aiming at distorting the original video. All rights belong to their respective owners. Remember, this movie review and analysis is made under Fair Use, Section 107, Copyright Act 1976, for commentary, criticism, and review. Note: this is not the full movie or series. We make videos to influence people to watch original movies which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For the explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credits go to the movie owners. Viewers are encouraged to support the original creators by watching the official release. But we try our best to verify the ownership of content with the contributor. If you think your material is wrongly used, or if it's a violation of copyright, contact us on comment section.
John amefurahi sana kuweza kusikia kwamba Sandra ana ujauzito wake, lakini pia hata kwa mashabiki wa Sandra wamefurahi sana kitendo cha Sandra kuweza kumweleza John ukweli wote kwamba yeye ni mjamzito na ni ujauzito wa John. Watu wengi kweli wamefurahi, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanakifurahia au wanatamani pia kiweze kutokea ni kwamba Sandra aweze kumwambia baba yake kwamba ana ujauzito wa John. Hicho ndicho kitu ambacho watu wengi sana wana hamu pia kuweza kukisikia. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Focus, sehemu pekee ambao huwa tunazungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini cha msingi ni kwamba huwa anakujuza kipi ambacho kinachokwenda kujiri, lakini pia tukizungumzia tamthilia mbalimbali. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unaungana sisi kwa kubonyeza neno subscribe hasa, ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili ambazo zinazokwenda kujiri, lakini pia matukio kamili ambayo yapo. Sasa tumeweza kuona ni kwamba Sandra kashamwambia tayari baba yake kwamba John anampenda sana na akiwa mbali basi kunakuwa kuna furaha. Sasa lakini kabla yote turudi mwanzo, alafu kisha takufahamisha ni kipi updates kamili kinachokwenda kutokea au kinachoendelea, lakini pia nikupa nafasi yako wewe tuweze kuzungumza vitu vingi sana hasa kupitia movie hii kwamba unaionaje, maoni yako ni yapi kuhusiana na kile kinachoendelea. Sasa Mr. Kani kamfuata moja kwa moja Tanu na ameenda pale nyumbani, lengo lake ikiwa ni kwenda kumchukua John. Ikumbuke kuwa sio mara yake ya kwanza kabisa kwenda pale Mr. Kani. Mara ya mwisho alielekea pale na aliweza kufurumshwa na John Kwa sababu John hakutaka kabisa kuweza kumsikiliza, hakutaka kumsikiliza walau hata sekunde moja, japokuwa Sandra naye pia alikuwa hapendi, ampendi kabisa Kani. Sasa tukija na upande mwingine ni kwamba Mr. Tanu kapata kitu kipya, yani manake kapata mchumba mpya. Kaenda kupiga zake vitu, lakini mwisho wa siku bidada mmoja akafika pale akamwambia, mimi napendaga watu wenye stress sana, kwa hivyo kama vipi utanicheki kwenye hiyo namba. Huu ukweli ni kwamba hii ni wakati sahihi kabisa wa Mr. Tanu kuweza kumtafuta huyo binti, kwa sababu hali halisi anayopitia ni kama huyo binti kitu alichokifanya ni kwamba kaotea sana. Mwamba alikuwa na stress sana kutokana na kumfukuza mke wake. Tunafahamu kabisa kashamfukuza mke wake. Kwa hivyo hali hiyo ambayo inaujili moja kwa moja inapelekea Mr. Tanu aweze kukubaliana na hali ambayo inakwenda kujili. Sasa tukija katika issue nyingine ambayo inaozidi kusonga mbele, hasa kwa upande wa namna mambo yanavyokwenda, inakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu moja. Kwa hivyo hapo moja kwa moja ndoto za Semeni kuweza kurejea hapo zinakwenda kufutika, kwa sababu kuna mtu ambaye tayari yupo kwenye rada kuweza kuhakikisha anampata Mr. Tanu. Sasa itakuwaje pale, maisha yatakuwaje? Na imani una maswali mengi sana na una hamu ya kuweza kujua ni kipi ambacho kitachoendelea. Cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa ili kusudi kuweza kupata movie mpya kamili kabisa pindi muda na saa unapofika, basi movie unakuwa unazipata kwa wakati. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Pia tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Suzy aliweza kuelekea mle ndani. Wakati anaelekea mle ndani alimkuta John akiwa amekaa kwenye kiti. Sasa John kakaa kwenye kiti akiwa na stress sana, akiwa anawaza vitu vingi sana. Mawazo yake yanamfanya Suzy achanganyikiwe kabisa, kwa sababu anaona kama mwenye shida alikuwa ni mama yake. Sasa tatizo na pindi anapomzungumzia mama yake, basi anaibua vitu vingine kabisa au visa vipya kabisa ambavyo vinapelekea ugomvi unakuja kuanza upya, mambo yanakuja kuanza upya kabisa. Hii ni hatari hatari, na hili ni balaa kinoma noma. Sasa tukija katika issue nyingine ambayo tumeweza kuiona namna gani ilivyo, ni kwamba aliweza kumkaba na kupiga giza kwenye ukuta hapo, huku mambo yakiwa mengi kweli kweli, ya hakika ilikuwa ni noma noma. Sasa hiyo ndio ikawa hivyo. Tukija katika upande mwingine ni kwamba Sandra aliamua kumfaisi baba yake na kumwambia kwamba aongee na John kama vipi waweze kumaliza tofauti zao, lakini baba yake alionekana kama hataki kabisa kuweza kusikia hizo story. Lakini mwisho wa siku ikabidi Sandra tu aone sasa hamna namna, kwa sababu kuna sehemu alijichanganya. Alisema kwamba mimi bila John sasa babake akashtuka kwamba sasa kuna nini tena kwamba John unamwaza sana. Sasa hapo ndipo Sandra aliona ni wakati sahihi sasa kuweza kumwambia babake kwamba mimi John na John tunampenda, nampenda sana. Japokuwa mzee wake bado ni kama alichukulia tu kama ile ya kawaida tu, japokuwa bado hajafahamu. Sasa je, atakapomwambia kwamba ana ujauzito wake, hii itakuwaje? Na ikumbuke kuwa ukweli umeshawisha kuweka wazi kwamba huyu sio baba yake, ni yule, huyu ni baba yake wa kambo. Hapo ndipo kazi ilipo, hapo kazi ipo kinoma noma, mambo ni mazito sana. Na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia juu ya kile kinachoendelea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi hasa kubonyeza neno subscribe. Basi ilibidi Mr. Tano aweze kumuita yule binti, na baada ya kumuita aliweza kumueleza na kumwambia kwamba je, mimi ni mtu fulani hivi, wasichana wengi wamekuwa wakiniambia hivyo, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, mahusiano tayari yameshaibuka sana. Kwa hivyo kwa sasa hivi inabidi Mr. Tano aweze kumleta pale nyumbani huyo binti akutane na kina Sandra, aweze kutambulishwa rasmi kwamba yeye ndio mama yao mpya baada ya mama Semeni, baada ya Semeni kuweza kufukuzwa. Hapo ndipo ambapo kazi itakapokuwa kubwa kinoma noma. Sasa tukija katika upande mwingine ni kwamba sasa mwishoni mwishoni pale ni kwamba kwa upande wa Mr. mzee mzima John kafurahi sana kuweza kupata zile habari za kwamba huyu kwamba ni kwa habari za kwamba ni Sandra ni mjamzito, na isitoshe ni kwamba ana mimba yake. Hapo alifurahi sana kinoma noma. Basi niseme sina ziada kwa leo, na movie hiyo tutakuwa tunaipata hapa tukipata uchambuzi kwa kina, ndo tumeanza hivi. Niseme sina ziada, asante. Hii ni Bongo Focus. John amefurahi sana kuweza kusikia kwamba Sandra ana ujauzito wake, lakini pia hata kwa mashabiki wa Sandra wamefurahi sana kitendo cha Sandra kuweza kumweleza John ukweli wote kwamba yeye ni mjamzito na ni ujauzito wa John. Watu wengi kweli wamefurahi, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanakifurahia au wanatamani pia kiweze kutokea ni kwamba Sandra aweze kumwambia baba yake kwamba Ana ujauzito wa John. Hicho ndicho kitu ambacho watu wengi sana wana hamu pia kuweza kukisikia. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Focus, sehemu pekee ambao huwa tunazungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini cha msingi ni kwamba huwa nakujuza kipi ambacho kinachokwenda kujiri, lakini pia tukizungumzia tamthilia mbalimbali. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unaungana sisi kwa kubonyeza neno subscribe hasa, ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili ambazo zinazokwenda kujiri, lakini pia matukio kamili ambayo yapo. Sasa tumeweza kuona ni kwamba Sandra kashamwambia tayari baba yake kwamba John anampenda sana na akiwa mbali basi kunakuwa kuna furaha. Sasa lakini kabla yote turudi mwanzo, alafu kisha takufahamisha ni kipi updates kamili kinachokwenda kutokea au kinachoendelea, lakini pia nikupa nafasi yako wewe tuweze kuzungumza vitu vingi sana hasa kupitia movie hii, kwamba unaionaje, maoni yako ni yapi kuhusiana na kile kinachoendelea. Sasa Mr. Kani kamfuata moja kwa moja Tanu na ameenda pale nyumbani, lengo lake ikiwa ni kwenda kumchukua John. Ikumbuke kuwa sio mara yake ya kwanza kabisa kwenda pale Mr. Kani. Mara ya mwisho alielekea pale na aliweza kufurumshwa na John, kwa sababu John hakutaka kabisa kuweza kumsikiliza, hakutaka kumsikiliza walau hata sekunde moja, japokuwa Sandra naye pia alikuwa hapendi, ampendi kabisa Kani. Sasa tukija na upande mwingine ni kwamba Mr. Tanu kapata kitu kipya, yani manake kapata mchumba mpya. Kaenda kupiga zake vitu, lakini mwisho wa siku bidada mmoja akafika pale akamwambia, mimi napendaga watu wenye stress sana, kwa hivyo kama vipi utanicheki kwenye hiyo namba. Huu ukweli ni kwamba hii ni wakati sahihi kabisa wa Mr. Tanu kuweza kumtafuta huyo binti, kwa sababu hali halisi anayopitia ni kama huyo binti kitu alichokifanya ni kwamba kaotea sana. Mwamba alikuwa na stress sana kutokana na kumfukuza mke wake. Tufahamu kabisa kashamfukuza mke wake. Kwa hivyo hali hiyo ambayo inaujili moja kwa moja inapelekea Mr. Tanu aweze kukubaliana na hali ambayo inakwenda kujili. Sasa tukija katika issue nyingine ambayo inaozidi kusonga mbele, hasa kwa upande wa namna mambo yanavyokwenda, inakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu moja. Kwa hivyo hapo moja kwa moja ndoto za Semeni kuweza kurejea hapo zinakwenda kufutika, kwa sababu kuna mtu ambaye tayari yupo kwenye rada kuweza kuhakikisha anampata Mr. Tanu. Sasa itakuwaje pale, maisha yatakuwaje? Na imani una maswali mengi sana na una hamu ya kuweza kujua ni kipi ambacho kitachoendelea. Cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa ili kusudi kuweza kupata movie mpya kamili kabisa pindi muda na saa unapofika, basi movie unakuwa unazipata kwa wakati. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Pia tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Suzy aliweza kuelekea mle ndani. Wakati anaelekea mle ndani alimkuta John akiwa amekaa kwenye kiti. Sasa John kakaa kwenye kiti akiwa na stress sana, akiwa anawaza vitu vingi sana. Mawazo yake yanamfanya Suzy achanganyikiwe kabisa, kwa sababu anaona kama mwenye shida alikuwa ni mama yake.